Mimi naitwa Shikira Ali Panduka, mkazi wa Mkomazi kijijini. Hapa ni uharibifu uliofanyika. Tembo ambao wameingia usiku wa jana kuamkia leo wametuvurugia mahindi. Ina maana hapa ndio tegemeo letu kubwa, chakula ambacho tulikuwa tunakitegemea, na sasa hivi tembo wametuvamia, wametuvurugia chakula. Sisi tunaomba serikali tusaidie chakula, kwa sababu tegemeo letu kubwa kilikuwa ni chakula hichi ambacho kimeshavurugwa na tembo. Hatuna jinsi, kwa sababu sasa hivi tunapatwa na njaa, tembo wametuzidia Mkomazi hapa. Hapa kwangu wameharibu kama hekta 1.5. Sisi wakazi wa Mkomazi tunaomba kama serikali ina uwezekano wa kuwadhibiti hawa tembo, kwa sababu tembo sasa hivi imekuwa ni changamoto. Tumelima vyakula, lakini sasa hivi hatuna uhakika kuvuna, kwa sababu tembo sasa hivi wanatusumbua mpaka manyumbani wanaingia. Hatuna uhakika wa maisha yetu na hatuna uhakika wa chakula. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie.
Mimi jina langu ni Juma Shekhani, mkazi wa Mkomazi. Kwa kweli tatizo hili la tembo kutusumbua kwenye mashamba kama hivi, tunapata tabu kabisa, njaa, hatuna chochote cha kufanya hapa. Tusaidiwe na serikali sasa, kwa vile sasa hatuna mahali pengine pa kutegemea zaidi ya mahindi haya. Kwa hiyo tusaidiwe na serikali. Kwa kweli ndio ombi langu mimi, kwa vile sasa hivi hekali zetu 6, 5 zimeisha na tembo. Tahadhari kama ni hivi, tungepewa vifaa vya kukimbizia tembo kama wenzetu wanavyopewa huko, tupewe na sisi, labda tutajitahidi kufanya. Nyinyi mnavielewa, nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari mnajua. Serikali ikitupa mbegu tunapanda. Tufukuzie tembo, kwa vile tuambiwa tembo ikiingia na pilipili kwenye macho inakwenda. Sasa labda serikali tupe hiyo mbegu tupande, hatujapanda kwa kweli.
Okay. Mimi jina langu Isa Idi Ngoto. Eneo langu lilioharibiwa ni kitu kama eka 4-5. Sawa. Hili ndio limeharibika kwa ujumla. Na hii hali imetokea tu ghafla, lakini tulitegemea kwamba wanyamapori watarudishwa kwenye makazi yake kwa agizo la Waziri Mkuu la miezi 2 iliyopita. Sasa mpaka sasa hivi hapa tunaona wanyama wanatusumbua na kututia hasara. Kitu kama hiko kimekuwa ni kigumu kwa sababu afisa wanyamapori walishaagizwa na Waziri Mkuu. Sasa hii hali inakuwa ngumu, tunapata shida. Njaa iko mlangoni kwetu sasa hivi hapa. Yaani hatuna shida yoyote, njaa iko mlangoni, tutakuwa tumepata njaa kwa hali kama hii. Sasa agizo la Waziri Mkuu halijafanyiwa kazi. Wanyamapori ingekuwa amesharudi kwenye makazi yake. Hii ndio hali halisi ilivyo. Kwa serikali ni kwamba wanyama kwanza warudi kwenye eneo lake, warudishwe kwenye eneo lake kama agizo la Waziri Mkuu alivyokuwa ameagiza, na ile ni kwamba njaa itakuwa iko mlangoni kwetu. Hii swala la njaa kwa kweli lazima lifanyiwe kazi. Yaani tutakuwa tuna njaa kwa hali yoyote ile. Sasa kama serikali itakuwa imetusaidia chakula okay, lakini hii njaa tayari tunayo mlangoni kwa hasara kama hii. Kwa sababu wanyamapori sasa hivi hapa ndio tunao Bennett, wanatutia hasara kiasi kikubwa mno. Na ikiwezekana hata sasa kama serikali ya wanyamapori wameshindikana, basi watulipe, tulipwe. Tulipwe. Njaa kama hii mkuu, wewe umeona pia vile vile mwandishi wa habari. Umeona hapa ni tayari hakuna. Hiyo ni njaa iko mlangoni mzee.
Naitwa Rashid Omari Mshote, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mkomazi. Na tembo wanatusumbua sana, japo serikali imetusaidia. Mkuu wa wilaya yetu Msira alitusaidia kutuletea watu wa TAWA, kutuletea baadhi ya vifaa kama vile Kameni. Kule sasa wamehamia tena upande wa ambapo vitongoji hivi vitatu vya Mkomazi sasa vinaathirika sana. Hili litakuwa ni gumu sana kama swala hili tena litafanyiwa kazi, na maana wanakijiji wangu wote wa Mkomazi watakuwa wana njaa kali sana, maana takriban ekari 50 zimeharibiwa na tembo hawa, ambapo wanakuja usiku, japo.
Wapo vijana ambao tumewachagua wako kitongoji kimoja cha Mkomeni, lakini kwa sasa wamehamia tena upande mwingine. Kwa hiyo tunaiomba sasa serikali itusaidie kuongeza vile vifaa, mavuvuzela na vitu vinginevyo, na pia kama wapo wale wafukuza tembo ambao kutoka kabisa TAWA waweze kutusaidia kutusukuma kwenda reserve, kwa sababu kutoka hapa mpaka reserve ni karibia kilomita 15 au 20 au 40. Sasa hiyo tunaiomba watusaidie kutuwekea angalau kambi ya wiki 2 ili watu waweze kukaa mbali na sisi. Kwanza waweze kurudi makazini mapema wanapotoka mashambani saa 10, kwa sababu tembo nyakati za usiku wanawahi kurudi, na pia pale wanapotokea tembo wasitokee watu wengi, watoke mashaka, kutoka kikundi kichache bati na nini, kusubiri vifaa vingine viongezwe waweze kupata nafasi ya kuwashaka vizuri.
Mpenzi mtazamaji tena wa Lushoto Plus, nyuma yangu nipo na wananchi ambapo wameelezea kero zao ya usiku kuamkia leo. Kuna baadhi ya tembo walikuja kufanya uharibifu katika mashamba yao, na wameelezea takriban ekari 50 zimeharibiwa, ambapo ni ekari za mahindi na nyanya. Wananchi wameelezea kero zao sana, na wakiomba serikali kuwa wawapatie vifaa na jinsi ya kuwadhibiti hao tembo warudi kwenye makazi yao.